Majina naitwa Kefa Mwambiko, mimi nafanya kazi na shirika la STEP idara ya uhifadhi au idara ya utafiti, lakini pia kwenye idara nyingine nipo kwenye masuala ya uhamasishaji na kufanya kazi na jamii, kuimarisha uhusiano bora kati ya jamii lakini pia na wanyamapori. Lakini pia tumebase kwa watoto kwa lengo kubwa la kuwapa hamasa kubwa ya uhifadhi wa wanyamapori. Mnyama tembo amekuwa akichukiwa sana na watu wazima, lakini tunatumia watoto kama mabalozi kwenda kuwapa ujumbe wazazi wao kwamba mnyama tembo sio mnyama wa kumchukia, ni mnyama ambaye tunaweza kuwa naye rafiki na maisha mengine yakaendelea pasipo kumuogopa tembo, na tembo wakashindwa pia kuwaogopa binadamu. Kwa hiyo ni lazima tuwe pamoja nao ili maisha ya uhifadhi yaendelee. Viumbe hai vinatutegemea sisi binadamu pia. Ligi inaitwa SEC Cup, maana yake inawahusu watoto wa sekondari. Kuna shule sita ambazo zilichukuliwa msimu wa 2020 mpaka sasa tayari tupo msimu wa 4. Maana yake SEC Cup imewalenga sana watoto wa sekondari, shule zile ambazo zilikuwa zinapewa elimu ya uhifadhi wa wanyamapori hususan mnyama tembo na shirika la STEP. Shule hizo kuna Bokela Sekondari, Kalunga Sekondari, Asenga, lakini pia tuna shule nyingine inaitwa Nyange Sekondari, lakini bila kuwasahau shule ya MANG'ULA Sekondari.
Ni kapteni wa timu kutoka shule ya sekondari Bokela. Tunafurahi kwa kuanzisha hizi mechi za tembo na tumeshinda, tumekuwa washindi wa kwanza na tunafurahi sana, na tunaomba shirika la tembo mradi uendelee ili kuhamasisha na waweze kutunza vyanzo vya tembo ikiwemo misitu. Tumepata kombe, hela 350,000, mpira na tisheti. Tunashukuru. Tumeshinda goli 38 kwa 22. Washindani wetu shule ya sekondari Mwanihana.
Kumbunja, natokea shule ya MANG'ULA Sekondari. Tunashukuru sana kupata nafasi ya kushiriki michezo na tumeonyesha kitu na watu wamepambana, tumefikia hatua fainali, tunashukuru Mungu kufikia level hii, na pia natupia nafasi ya kuonyesha viwango katika shule za sekondari, kwa sababu sisi wengi tunapenda mpira, kwa hiyo ndo inatusaidia kupata hamasa kushiriki michezo na kuonekana zaidi. Matokeo ya mechi hii ya leo tumetoka kama tumefunga goli 2-1 dhidi ya Nyange Sekondari. Nadhani ni mbinu za mchezo ambapo vijana wetu wamejiandaa kwa tunashukuru Mungu.